Dada huyu ana shida gani tangu amefika ameketi huyu? Ana shida gani?
Naumwa.
Hawezi kutembea. Kidogo kidogo. Okay, hebu tembea tuone, tembea. Muone. Nani ndugu yake ni nani? Ndio anapotembea hivyo. Kwa muda gani?
Miezi 6 sasa hivi.
Shida ilianzaje hiyo? Usilie, usitoe machozi, naona analia. Mguu ulishtuka. Mguu ulishtuka.
Ndio.
Ukiwa wapi?
Stendi nasubiri daladala.
Kuna jini alikuingia. Unaota ndoto nyingi sana za kufanya tendo la ndoa kwenye ndoto.
Ndio.
Sasa hapo amekaa chini kwenye tumbo la uzazi. Kuna wakati kama unasikia vitu vinachoma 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 choma hivi kwenye tumbo la uzazi.
Ndio.
Yuko chini anakwenda kumtoa huyo chini na anakwenda kuachia. Utakwenda kuanguka na ukiinuka tu unatembea mwenyewe unakimbia, utakimbia mpaka kule nyuma. Baba, katika jina la Yesu, iko nguvu inapita, hiyo hiyo inapita. Yes, kuachia. Yes. Amwachie, nenda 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 nenda, kabash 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 kabash. Piga Yesu makofi. Ribo santa rabosai. Unabii umesema akianguka akiinuka atatembea. Atembea sasa, njoo. Tembea kwa ujasiri kabisa. Njoo. Umepona. Tembea kwa ujasiri kabisa. Tembea. Tembea. Huyo. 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 Kimbia kidogo, kimbia. Kimbia unataka. Tabasamu, tabasamu, tabasamu. Tabasamu hilo. Umeliona tabasamu? Amen. Ona, ona, ngoja, ngoja. Kimbia. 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 Kimbia, kimbia. Unaona? Unaona, unaona. Yeah. Haya, makofi kwa Yesu. Shangilia Yesu. Huyu ni Yesu nabii mwamba. Hey! Arudi sasa. Hii ni nguvu ya ajabu. Baba, uzima huu. Uzima huu ukatumu na kudumu kwa jina la Yesu.
Tahia Ali Hamisi, nimetokea Lilambo.
Na wewe sio Mkristo.
Ndio.
Sasa nimekuona wakati tunaingia hapa hauwezi kabisa kutembea, ilikuwaje?
Mguu ulikuwa mzito na nilikuwa napata maumivu.
Mguu kwa mzito unapata maumivu.
Ndio.
Na unasema hii shida umeteswa kwa muda gani?
Miezi 6.
Miezi 6.
Ndio.
Hii hali ilianzaje?
Mguu tu ulishtuka, nilipoenda hospitali wakawa wamenipa dawa kwa ajili ya kuchua na vidonge. Kwa ikawa tu hivyo hivyo, baadaye ukawa unajaa.
Pengine umeenda hospitali ngapi? Au uko hospitali umeenda mara ngapi?
Nimeenda hospitali nyingi. Hospitali ya kwanza ilikuwa Dar es Salaam, hospitali ya pili
Dar es Salaam sehemu gani? Kwa sababu ni kubwa, wako watu hapa wanatoka Dar es Salaam.
Chanika.
Chanika Hospital. Ulienda huko haikusaidia.
Haikusaidia.
Okay? Kwingine?
Nilienda Morogoro hospitali ya wilaya Sabasaba, nikapewa referral ya kwenda hospitali ya mkoa. Kule nako nikatibiwa ikashindikana.
Kwa ulipoenda wapi huko?
Nilienda hospitali ya wilaya Morogoro Sabasaba, pale wakashindwa, wakanigea referral ya kwenda hospitali ya mkoa wa Morogoro.
Ehe. Ndi Sabasaba.
Kule nako ikashindikana, nikaenda SUA Agriculture, nako kule ikashindikana. Ndio mamangu akaniambia nirudi huku kuna nabii, ndio nikawa nimekuja leo.
Kuna maanisha wewe sio mkaaji wa huku.
Ndio.
Wewe mkaaji wa wapi?
Nilikuwa naishi Dar es Salaam.
Kwa kilichokuleta Songea Peramiho na Miolo nguvu moja ni shida yako hii.
Ndio.
Shida ulizozipata hizo. Tuambie.
Nilikuwa napata shida sana kwa sababu usiku nilikuwa silali, mguu unakuta unawasha usiku mzima.
Sasa unasemaje baada ya maombi, nini umepokea baada ya maombi?
Nimepokea uponyaji kwa sababu sikutegemea kama hata hapo ningepanda mwenyewe.
Mimi yule kaka ndo alinisaidia kuingia pale mlangoni.
Yuko wapi alimsaidia? Yuko wapi?
Kwa majina naitwa Mwalimu Isaya, pia ni kiongozi wa kanisa hili na ni mwana maombi. Wakati anafika hapa alikuwa hawezi kutembea vizuri, na hata kuingia hapo ndani, kupanda hapo mlangoni alishindwa. Ndio akaniambia naomba unisaidie nipande. Hakika nilimshika mkono nikampandisha, nikamwambia akae kwenye kiti.
Kwa pasipo msaada wako alishindwa kabisa kuingia.
Alishindwa kuingia.
Sasa unasemaje baada ya maombi leo anakimbia?
Hakika na kila sababu ya kumtukuza Mungu wa Nabii Mwamba, kwa kuwa yeye ndo ametenda haya.
Mimi naitwa Amina na Nasolo Ruhanga, natokea Lilambo.
Na huyu binti aliyekuwa anashuhudia ni nani yako?
Huyu ni mwanangu wa kumzaa mwenyewe. Yaani yeye kwamba anipigia simu anasema mama, naumwa mguu, unaniuma, unawaka moto, sijui unafanya. Yaani mambo mengi. Kwa hiyo hospitali unaenda, anasema ndio naenda, napewa tu dawa nini, lakini maendeleo sipati.
Na anasema hiyo shida ni kwa muda gani sasa kulingana na taarifa ulizozipata?
Mimi toka alipoanza kunijulisha kama anaumwa ni miezi 6, ila mwenyewe anasema kwamba karibia hata mwaka mzima, ila tu alikuwa anavumilia kidogo kidogo.
Na sasa ulipompokea ulimpokea katika hali gani?
Kwa kweli nilipokea hali mbaya, kwa sababu hata kwenye basi walimtandikia tu chini ya kulala, kukaa kwenye siti alikuwa amelala. Yaani akitaka alale labda miguu aweke kwenye dishi maji hivi, kwenye yaani beseni afutie maji ya baridi, ndio anasikia kidogo afadhali.
Aweke kwenye Sasa unasemaje mtu ambaye alikuwa hawezi kuinuka, hawezi kutembea, hawezi kusimama namna hii kwa miezi zaidi ya sita, na sasa umemwona anakimbia, unasemaje?
Namwamini Yesu na niliamini huduma yako pia, ndio maana nikamuhimiza arudi aje huku nimlete kwako nabii.
Piga Yesu makofi mazuri. Hebu ujumbe kwa wale wanaopitia mambo kama haya, shida, unawaambia nini?
Nawaambia jamani, Nabii Mwamba anaweza na anatisha pia. Sikutegemea angeweza hata kusimama kama alivyosimama kwa dakika hizi zote.
Usipige kwanza makofi. Mungu wa Nabii Mwamba, mimi siponyi, mimi sifungui watu, mimi sifanyi chochote. Mimi ni mtu kama wewe tu. Anayetenda ni Yesu Kristo. Piga Yesu makofi.